Mama yenu anakuja?
Taxi driver, taxi driver.
Ni mtu ambaye huwezi ukamuona kwa macho ya nyama. Ni mchawi kuliko hata wewe. Maana uchawi anaoutumia yeye ni uchawi wa mfu.
Mfu? Lakini Masa na uchawi wapi na wapi?
Wacha kurukutanta mantetele. Huna haki ya kusema hivyo. Lakini kaa ukifahamu Martha si mtu mzuri kama unavyofikiria wewe. Ila tu nikwambie mwanangu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua kama pale utakapodhamiria jambo lako. Ila unapaswa kuwa makini na Martha. Oyo mori.
Basi. Martha. Subiri.
Nimesikia ukiita Masa Masa. Vipi kwani? Amerudi?
Uliondoka saa ngapi?
Nimeondoka asubuhi sana na niliona nisikusumbue.
Na ukashindwa hata kuniaga.
Ulikuwa umechoka sana, afu mimi nilikuwa na haraka. Lakini si nimerudi.
Umerudi na umerudi na begi. Hii nyumba siishi peke yangu. Wewe mwenyewe wajua ya kwamba naishi na mke, na mke huyo ni mdogo wako. Taarifa hizi hana. Sasa na mimi sina, inakuwaje?
Nimeamua nije na begi kabisa kwa sababu sikutaka usumbufu. Si unajua kwamba kesho mama anakuja?
Mchawi anaroga huko na kuchekea, kijino pembe anaroga, michongo yako isiende anaroga, lengo ukae kinyonge anaroga.
Mama yenu anakuja?
Ndiyo, kwani huna taarifa?
Sijui mimi.
Mama alijaribu kumpigia sana Masa lakini hakumpata. Kwa hiyo akanipigia mimi kwamba kesho anakuja na amesisitiza sana kuwa anataka kufikia kwa Masa.
Na kama unavyojua kwangu ni chumba hiki kimoja, siwezi kukaa na mama. Kwa sababu mama atakuwepo hapa na mimi nitakuwepo hapa mpaka mama atakapoondoka. Nipo ndani.
Mbona huko? Iko ni chumba ambacho nakitumia mimi na mdogo wako. Wewe ulipaswa kwenda kwenye chumba ambacho wanafikia wageni.
Samahani, nilikuwa nimejisahau.
Wanaloga afu wanacheka, wanaloga afu wananichekesha, wanaloga afu wanacheka, huyo huyo mbaya. Wanaloga afu wanacheka, wanaloga afu wananichekesha, wanaloga afu wanacheka, huyo huyo mbaya.
Usiwe.
Wanaloga afu wanacheka, wanaloga afu wananichekesha, wanaloga afu wanacheka.
Kiongozi, mpaka sasa nadhani Kelvin ndio atajulikana kwamba yeye ni mtuhumiwa, lakini kuna kesi nyingine pia inamkabili. Kwa hiyo muda wowote anaweza kaingia mbaroni.
Tashukuru sana. Yaani hiyo itakuwa mseme Mungu ashukuriwe, maana sili vizuri, silali vizuri, yani na depression. Unajua ikigundulika nimehusika popote tapotea. Sasa endelea kunipa taarifa njema, mimi nakutegemea mno. Yaani sasa hivi akili yangu haihusi, haiwazi mapenzi, haiwazi ndugu wala mke. Nawaza namna ambavyo nitaondoka kabisa mikono salama kwenye hii kesi.
Sawa.
Sawa.
Mikono juu.
Oa, bonyea chini. Oa, pita kule. Ukifurukuta na kupiga risasi ya kichwa. Stand up. Oa we, tulia kama ulivyo. Pita ndani.
Lengo ukae kinyonge anaroga huyo mbaya.
Sasa hizo
Ah, salama. Nikusaidie nini?
nilikuwa njiani mimi pamoja na rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu ametekwa.
Oh. Ametekwa?
Ndio. Kuna mtu ametokea nyuma yetu na bastola na wamemkamata.
Unawezaje kukimbilia kwamba ametekwa na sio kwamba labda waliomkamata ni maafisa jeshi la polisi?
Hapana, watu walivyo tu wanaonekana sio maaskari.
Na je, hao watu unaodai wamekuja kumteka ni wamekuja kujaje? Wamekuja kwa miguu au walikuwa na usafiri gani?
Wakati sisi tunatembea kuna huyu ambaye alimteka alitokea nyuma, lakini kuna gari nyeusi ilikuwa imepaki mbele.
Na je, namba za usajili ya hiyo gari umefanikiwa kuzishika?
Sifahamu.
Na je, hao watu labda kuhusu kuwafahamu au kuwaona sura zao?
Sijawahi kuwaona hata siku moja.
Ah, okay. Sasa kwa sababu umekuja hapa, tunafungua faili la uchunguzi, lakini inabidi tufike sehemu ya tukio ili tuone ili tukio limefanyikaje. Alafu mi nadhani sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha huyo mtu anapatikana haraka iwezekanavyo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Sawa sawa.
Sawa. Asante sana.
Taxi driver imejaa visanga na vitimbwi na mambo mengi, alosalitiwa na ikaenda kwa waganga, kapiga manyanga jogosi pande mtungi yeah. Taxi driver
Ndio mkuu.
Mimi ndiye mpelelezi mkuu wa kesi yako. Kwa hiyo nahitaji maelezo ya kina na ya ukweli yanayotoka kwako. Nilipokuja nyumbani kwako uliniambia wewe uliwahi kutoka alafu mkeo akatoka baadaye, si ndio?
Ni ndio kabisa. Ndivyo nilivyoeleza.
Alafu baadaye uliniambia ulimpigia simu wakati wa mchana.
Yeah, kwa sababu mimi na mke wangu ni mazoea hayo. Kama itakuwa nimetoka asubuhi kabla yeye hajaamka, lazima nimpigie simu kujua ameamkaje. Na mchana lazima nijue pia amekula nini, na kama tunaulizana kama nitarudi nyumbani au la. Na ikiwa nimechelewa sana jioni, ananiambia uko wapi sasa hivi, unafanya nini, siku yako imeendaje? Kwa hiyo ni watu ambao tuna mahusiano ya mara kwa mara. Kwa hiyo nilimpigia mchana ile, akasema kwamba ndo anakaribia kutoka.
Unachosema ni cha kweli? Mbona maelezo yako yanajichanganya?
Kwa nini mkuu? Najichanganya wapi?
Mimi nataka nikusaidie, lakini maelezo yako yanakuwa kama yanajichanganya kidogo.
alomsaliti mtu naye kasalitiwa, akachukua jukumu la kuua, anajutia mzimu unamtokea unamsumbua eh. Alomsaliti mtu naye kasalitiwa, akachukua jukumu la kuua, anajutia mzimu unamtokea unamsumbua we.
Hujahukumu kosa, jiulize wewe hujawahi kosea. Majuto sije
Mungu wangu, kwa nini jana kanikuta? Kwa nini nimekuwa mzembe kiasi hiki? Hivi dawa zangu zitafanya kazi kweli? Na wewe ni nani? Wewe umetoka lini jela?
Ni story ndefu sana Jessica. Umefuata nini hapa? Jessica, umefuata nini hapa?
Mimi hapa nipo kwa mdogo wangu
Unataka kuniambia kuwa huyu bosi amemuoa mdogo wako?
Misumari. Usitaki kuniambia kuwa Joe naye anahusika na vitu vyako.
Tuachane nao Jessica. Wakati upo mwingi sana, tutaongea hata siku nyingine. Cha kufanya ni hivi. Tajiri akija, mwambie Misumari amekuja. Nimempigia sana simu yake hapatikani. Kikubwa anatakiwa nipigie simu, anipe mrejesho. Aniambie yule mtu tunazika ama tunasafirisha.
Taxi driver, oh, taxi driver, taxi driver, taxi driver, oh, taxi driver. Visanga na usaliti, taxi driver.